96, 96 mwezi mwimbo za wokovu.
I will thank God with the song of the Book of Salvation.
Anayejua anaweza tukaenda polepole sisi sote, anayejua wimbo
If you know this song, just go with me.
96.
It's 96.
Mwokozi wetu aliahidi ya kwamba atakuja siku moja kutupeleka mbinguni kwake, yawezekana upesi sana. Sioni shaka, nina imani kwa Mkombozi na damu yake na Roho yake Mtakatifu, ni arabuni ya urithi wangu. Sioni shaka, nina imani kwa Mkombozi na damu yake na Roho yake Mtakatifu, ni arabuni ya urithi wangu. Wajumbe wengi wa Bwana Mungu watumwa sasa duniani kote, waitangaza habari njema ya Yesu Kristo na pendo lake. Sioni shaka, nina imani kwa Mkombozi na damu yake na Roho yake Mtakatifu, ni arabuni ya urithi wangu. Na watu wengi wanaamini, wanaitika mwito wake Mungu. Kwa roho moja twakaza mwendo, tufikirie thawabu yetu. Na shaka, nina imani kwa Mkombozi na damu yake na Roho yake Mtakatifu, ni arabuni ya urithi wangu. Twakaribia wakati ule wa kuja kwake Bwana Yesu Kristo, na tujiweke tayari wote kuchukuliwa mbinguni kwake. Sioni shaka, nina imani kwa Mkombozi na damu yake na Roho yake Mtakatifu, ni arabuni ya urithi wangu. Sioni shaka, nina imani kwa Mkombozi na damu yake na Roho yake Mtakatifu, ni arabuni ya urithi wangu. Bwana asifiwe.
Nani? Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe nani? Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe nani? Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, sifa nimpe nani? Moyo wangu, moyo
Mwami mbashwa byosa lube ombi witu. Baka witu ana makala na witu ana shauku itembela obe witendela obe abechi. Niyomba obe abe abecha itu. Nkashi eta tata na be asadaka ino mabe maboo. Mbose bakolo maboo tata. Kuitangila obe mama. Kubae makala lunge balonde binge bimabutu utangila. Tata na bala bose ba wila maboo Yesu. Ba osa bobasha bwabe bitangila obe. Tata obe mnyacho banyakila ubasungula. Mwami na bamanyi itangila obe. Bakaube mutu wa makala ngakunukinyi atuchile. Alobe bulenda bwabe ne umutima tumula banyibyo. Neema yobele manga bechitole babili. Mabe amabo omano Yesu Kristo. Mamutangila obe Yesu longe mabe na makala milonda mingi bitu. Na amu omu utwa chinu longe achi chinu longe chitangila obe Bwana Yesu. Bakaobe mbasha bitu byose mchana la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ila lusuku lwake ingata luna ene tunatenda tu etu.
Unaweza kujitahidi kwamba utasema neno la Mungu, lakini siku ile ikifika na haijakubaliwa mbinguni, hautaweza kufanya chochote.
Uejo na kanya we mama.
Kwa hicho mimi namshukuru Mungu.
Bibyo bibyo na kanya kamati ya lubunga lo mwana ombe.
Lakini pia nashukuru kamati ya kanisa hili la Mungu
Ikwacha ni maana isaula msauli.
kunikubalia kusimama leo kutangaza Injili
Umuchunge na wakilishi tobosi.
pamoja na Wakristo wote.
Abachange.
Mungu asifiwe.
Uejo na swake lilala ni vyoa.
Katika hilo ninashukuru kulala na kuamka.
Mchuwa etu enwa luno lusuku.
Kichwa cha neno siku ya leo
Ishekenyenya ikaribisha bakeni ikyaanya bakeni.
ni kupokea wageni.
Tusoma etu enwa.
Tutasoma neno letu.
Etu enwa ele
Neno letu linapatikana katika Mwanzo sura 18 mstari wa kwanza hadi 15.
yale etu enwa etosoma etosibira eno esoma.
Hapo ndiko kuna neno ambalo tutashinda nalo siku ya leo.
Karibu ta.
Ngoja tusome katika jina la Yesu. Mwanzo sura 18 mstari ni ule wa kwanza mpaka 15. Mtanivumilia kusikia maana ni mistari mingi. Tunasoma katika jina la Yesu. Bwana akamtokea Ibrahim karibu na mialoni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari. Akainua macho yake akaona, na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake. Naye alipowaona, alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema, akainama mpaka nchi, akasema, Bwana wangu, kama nimeona fadhili machoni pako, na kuomba usinipite sasa mimi mtumwa wako. Na yaletwe basi maji kidogo, mkanawe miguu, mkapumzike chini ya mti huu. Nami nitaleta chakula kidogo, mkaburudishe moyo. Baadaye mwendelee, iwapo mmemjia mtumwa wenu. Wakasema, haya, fanya kama ulivyosema. Basi Ibrahim akaenda hemani kwa Sara, akasema, imiza vipimo vitatu vya unga safi, uukande, ufanye mikate. Ibrahim akapiga mbio kwenda kundini, akaleta ndama wa ng'ombe aliye laini nzuri, akampa mtumishi, naye akaimiza kuiandaa.
Akatwaa siagi na maziwa na ndama aliyoiandaa, akawaandikia mbele yao, akasimama karibu nao chini ya mti, nao wakala. Wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahim na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Akakana Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa. Naye akasema, sivyo, umecheka. Amen.
Abecha itu angiwe.
Amen.
Angiwe longe.
Asifiwe tena.
Tule na songo yangene bana ba mwene ombe.
Tuko na mchana mzuri, wana wa Mungu, ambao Mungu ametupa.
Watu ba mwene ombe. Anwali enwa ele motenda icha anyabakeni.
Hapa kuna neno ambalo linasema kupokea wageni.
Ngali enwa ya ele mosaula icha anyabakeni.
Hapa neno linasema juu ya kupokea wageni.
Anwa soma bitu bile manga.
Hapa msomaji alisoma mambo mengi sana.
Nena eba nebo shishi cheleche ukila itondi itenda lakini leo bito ebe lyaungwa puchwa nani.
Ingawa siwezi kutimia kurudia kila neno, lakini sikio lako limesikia.
Anwale msao wa Ibrahimu na wake machi Sara
Hapa kuna mfululizo wa maelezo ya Ibrahim na mkeo Sara.
abile myake numba
Alikuwa katika nyumba yake.
bibe bichanga ubile yocha manga tunafananishe te mano mango matole male anu yosoni ni momona yocha ile manga sana.
Wakati huo ulikuwa ni wakati wa kiangazi au wakati wa joto kali, kama wakati ambao tuko nao hapa Houston, huu wa summer.
Inawezekana ibibile mweki wakati mweki wa bumbu.
Yawezekana ndivyo ilivyokuwa wakati ule kwenye nchi yao.
Sasa amoni nebo yocha ile manga na ula na mwake numba.
Yeye alijihisi joto sana, akatoka ndani ya nyumba yake,
Ana ya aonga bino abila yenga ya kehema
akaenda pembeni alikokuwa anajenga hema yake ya kupumzikia,
basha yujana onga na ile hema.
akaenda kukaa karibu ya hiyo hema.
Ngalu yana halia bichanga tabia bile bya bula manga
Na ikiwa alikaa hapo, muda ulikuwa si mwingi sana,
aina mu ya ochi
akasimamisha kichwa chake,
omona watu basatu.
akatazama watu watatu,
Bale watu ba moya oli
akastuka, hawa watu wanaenda wapi?
na chuba lele manga bino na yoke ele manga bino akile lobelo
Na jua ni kali sana, na joto ni kali sana. Akakimbia mbio sana,
iyo cha anya bala ba beno mu moya oli mano mango machuba bina bile byangene mutango ocho muimane hano muloko tangu yo chano
akaenda kuwapokea. Nyie mnaenda wapi? Hii wakati wa jua, ingekuwa heri msogee kidogo, mpumzike kidogo hapa na mwende mnakunywa maji.
na musole maji anole maji miso abecha angibwe abecha angibwe bale ba ambe ba mwene ombe taba emile
Hapa kuna maji ya kunywa, hapa mkunywe maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale watumishi wa Mungu hawakukataa, wakaja wakakaa chini ya huo mti.
bachule bani kananila mani na ate ewongi mona bibyo atanjile nibo maji mano musole
Naye Ibrahimu alipoona hivyo akawapa maji haya mkunywe.
bibyo talole elela
Tena hakuachia hapo,
abawa na maki batango wake mako
akawapa na maji wa nawe miguu.
aya lobelo lobelo ole wake maji
Akaenda haraka haraka kwa mke wake.
Abwela ewe nibo ola oshili bakeni.
Akamwambia hivi, tumeshapata wageni.
Na anga uli bakeni o ubana njala.
Na kama kuna wageni hawatakufa njaa.
Nkeni tachelelia na njala.
Mgeni hawezi kwenda na njaa.
Nde o yetwe bonda ele tuchupe ele monju.
Kwa hiyo uende kwenye kapu letu la unga
O ende bikosi bisatu.
uchukue vipimo vitatu vya unga, utengeneze mikate.
O ete mikate. Na iko mikate manga itwatende chutu bapima.
Na hiyo mikate kwa usemi wetu sisi tunaita ni ugali.
Talushi ela.
Hakuishia hapo.
Bada batu bamamene ni boshi yo ete bila byomono.
Wale watu walisema kwamba wewe nenda ukafanye unavyotaka.
Ana aya mpaka ndakilole ng'ombe.
Akaenda mpaka kwenye kundi lake la ng'ombe.
Bakeni bali basatu.
Wageni ni watatu tu.
Bali muetana.
Tena wanapita, sio kwamba atalala hapa.
Tabachanga ebola imobo.
Hawajakuja kwa sababu ya Ibrahimu hapa, hapana.
Ibyakile mwilole la ng'ombe.
Lakini alienda kwenye kundi lake la wanyama,
Oyo enda umo mwana wa ng'ombe ele wangena uleleba.
akaenda kuchukua mtoto mmoja wa ng'ombe ambaye bado ni mlaini kabisa, bado nyama ni laini sana.
Nyama si ele molebela. Acho ole wake mtumwa ubile mwenjo wake nyumba.
Akaja kwenye mtumwa wake ambaye alikuwa katika nyumba yake,
Senja eno ng'ombe.
akamkabidhi, akamwambia chinja huyu ndama na ufanye haraka haraka sana kumtengeneza, ufanye mchuzi mzuri sana,
Abo ete lubelo lubelo. O ete msabe wangene. Tole na bakeni.
tule na wageni. Tuko na wageni, wageni waende wanakula.
Bakeni baibalya. Ula mtumishi wake aechile
Yule mtumishi alifanya kama alivyoagizwa,
Na masi wakalo etabile batale
na mke wake tena alifanya vile vile mume wake alivyosema.
Wachule na maziwa.
Kulikuja mpaka na maziwa.
Bakocha bundu butwa.
Walisema mambo mengine hapa kama asali na vinywaji
Bisolwa. Bili manga manga siyake tata tata kole.
na siagi.
Bechuba zetu sipibelela bibosa.
Siagi ni kama kile kimzinga cha asali ambacho hawajakamua asali.
Byose byahula bakeni baalwa.
Vyote vikaja pale wakakabidhiwa.
Abenu bakeni karibu.
Wageni karibuni.
Bakeni basatu bana sengelo ng'ombe na mweta ya.
Jamani, lakini wageni watatu kabisa wachinjiwe ng'ombe mzima.
Mali makambo majabu.
Haya ni maneno ya ajabu sana.
Bayanine yasi.
Walikaa chini,
Bapangilwa meza.
wakapangiwa meza, wakaanza kula hicho chakula.
Bamango ulya bibi bya u. Balya.
Wakakula, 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 wakanywa na vile vinywaji walivyokwenda kuwekewa pale.
Balya. Balya. Basola bisolwa. Babaobe elwa. Manake bato babelikana.
Watu wakajaa jasho,
Babelikana.
wote wakasweat,
Bachola furaha.
wakajaa na furaha
Licha anyibwa le bacha anyibwa mwikonumba.
kuona jinsi walivyopokelewa na huyo mtumishi.
Bolo cha anyibwa makene mamene o.
Walipokelewa kwa furaha ya ajabu, furaha kubwa sana.
Ya molo. Nanga bolo cha anyibwa bibyo.
Na ikiwa walipokelewa hivyo na wakala hivyo vyakula kwa ile furaha na amani, umoja mtumishi akauliza,
Na bala bibyo bilebwa. Obosoka na alem. Mtumishi atocha. Abula imwe na wabe machali ole.
Ibrahim, mke wako yuko wapi?
Wala hawa mawa aema.
Akasema yuko hapo nyuma hapo hemani hapo.
Abe uno mwa
Akasema huu mwaka
uko
mwaka unaokuja mwakani,
na mangwe te mano.
wakati kama huu tulionao na majira kama haya tulionayo,
Na machange te bile tolela. Wabe macho ubana mwana.
mke wako wewe atapata mtoto.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Abacha angi kwa ma.
Bwana Yesu asifiwe.
Sara uluungwa elo elo.
Sara alikokuwa akasikia hilo neno,
Alo kombola na wakendo male bolibo.
akaanza kunongoneza na mwake polepole, mimi au wamesahau
Ine. Longeni bote mwana.
tena, mimi nizae mimi tu hivi
Ine. Na wana nyume mzee.
na mume wangu mimi mzee.
Nitangumubwela emo ino ele.
Ngoja niwaambie neno moja.
Mwikimya ayashibile nayo.
Najua miaka umri ambao alikuwa nao,
Nebo ebula imwashibi namya ikana.
kwamba Ibrahim alikuwa na miaka 100
Mpati ali namya amaomi enda.
na mke wake Sara alikuwa na miaka 90.
Abira wo ala.
Alikuwa ameshakauka,
Ta ibilo kawaida longe ya baacha.
alikuwa si tena hana kawaida wanawake.
Manake machana ashile mwetu sata ele kabisa.
Mwanamke akishakuwa kwenye kipindi hicho si mwanamke tena,
Ashile machana nlomiana.
ameshakuwa mwanamke mwanaume.
Alola yine shina olela mwetu mya ikana kwanza.
Mnione mimi sijafika hata miaka 100.
Onangwela ni bono we ache ni bote mwana.
Ni nani anaweza kuniambia kwamba nitabeba mimba nizae mtoto?
Abeno na kwa mwana ndata muna kwa.
Nani anaweza kukubali? Hata mimi mwenyewe siwezi kukubali.
Nanga monile na ke nganile nanga muna.
Hata mume wangu ambaye niko naye, kama niko na mume, alikuwa na miaka 100.
Lakini ono mashi na mya ikana. Ya yenda.
Yeye huyo mwanamke alikuwa na miaka 90.
Mauma tu amzee wandumia na mwicho shikala chini.
Sehemu ambako mwanaume mzee ametoka mnabakiaga ujauzito.
Lakini mwabacho ba achana wo.
Lakini kwa sisi wanawake hapana.
Twana wo huma tu o desturi yetu bashi.
Sisi tukishatoka kwenye desturi yetu basi
Ta olonge unisemba ni bolonge nina bo.
hakuna mwingine anaweza kutarajia kwamba atazaa.
Aidishibilo tuma.
Na ndivyo alivyokuwa huyu mama.
Na akwase o ase ile eitangalo.
Na hicho kicheko alichocheka cha mshangao
Abile ase o itangalo.
ilikuwa ni cheko ya kushangaa.
Ali mutangalo.
Anashangaa, mimi tena nizae mtoto?
Ine lunge ni bute mwana. Uono wane lume.
Huyu mume wangu aone mtoto ambaye mimi nazala?
Amone mwana wisa anake.
Haiwezekani.
Ata kila ungana anaitoja.
Hata kila mtu akiuliza tu, haiwezekani, mimi tena.
Ine lunge. Lakini nabii wa mwene ombe aulo mona byale motenda.
Lakini nabii wa Bwana aliona jinsi anavyojinong'ona kule nyuma.
Asari no bomotenda
Akamuuliza, wewe Sara, unasema nini huko?
wa mwene ombe ta ole yasawezekana.
Akamwambia, kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
Kila yose ya onja mwene ombe ijo oba.
Kila kitu ambacho Mungu anaandaa kinawezekana.
Na mwene ombe wo tenda.
Na Mungu ameshasema siku kama hii na majira kama haya, mwaka kama huu, nitakuta uko na mtoto.
Lusukwetelo no sangole na mwana. Mwa ete uno. No sangole na mwana. Abecha anji.
Bwana Yesu asifiwe.
Lobe mwana wa lobe.
Tena mwana wa kiume.
Abecha anji wa.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Abecha anji wa baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Atenda ni bo pe ine shase a.
Sara akasema hapana, mimi sikucheka.
Mtumishi ni bo wase.
Mtumishi akasema hapana, ulicheka.
Abo se abila se o itanga.
Alicheka, ilikuwa ni cheko ya kushangaa.
Kila ungana tangalo eno.
Hata kila yeyote anaweza kushangaa, mimi tena kongwe nizae mtoto
Ine longe mbokoma. Nibo te mwana. O watele chono wane lome no nyumba.
atakayemsaidia mume wangu humu ndani ya nyumba, awe na furaha ya kuona mtoto, aanze kucheza na mtoto.
Abe na bosoka bwimona mwana. Ama bu ina na mwana. Lome mya ikana.
Mume wangu mimi miaka 100, mimi miaka 90, tena tuzae mtoto.
Ine mya ama umikenda. Longe to bote mwana. Nibo ububasha bwa mwene ombe mubuta mwana.
Mtumishi akasema kwa uwezo wa Mungu tazaa mtoto.
Abeja angiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Na bene bene kwa Yesu ta uli ya koma.
Na kweli mbele za Mungu hakuna lisilowezekana.
Ana wote ndi tu ita.
Akishasema anatenda.
Mamo mango Sara alobota mwana wa ndulu.
Kwa hayo majira waliosema alizaa mtoto wa kiume.
Abeja angiwe Abeja angiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tulimotenda ika anyabake.
Tunasema kupokea wageni.
Mwita anyabakeni mule pelo wama.
Katika kupokea wageni muna baraka.
Mwita anyabakeni mule pelo cha muluma.
Ukipokea wageni utapata baraka nyingi sana.
Bila Ibrahimu na Sara eta lelu ishara leba echile.
Bila Ibrahimu na Sara kufanya ile ishara waliofanya, sidhani kama wangepata huyo mtoto.
Shikinga wanolo mwana tumwana. Lumbaka wale watumishi balo chile nunu mbata mule mwana.
Kwa sababu wale watumishi waliangalia angalia wakaangaza macho, hakuna mtoto.
Banu watu bana mo bana ewa abaswakecha.
Hawa watu watapewa nini ili kwamba wafurahi?
Baba shoba mwana mwana.
Ni lazima wapate mtoto wa kuzunguka zunguka humo ndani ya nyumba, wa kuwafurahisha katika mawazo yao.
Wichimba chimba mwenu wibaswakecha mabo malenga abecha angiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ne ombe anachelecha eyo.
Na Mungu akatimiza hiyo.
Eto yange na mama.
Kitu kizuri sana.
Furahi bili ya muruma.
Furaha ilikuwa ambayo haina tofauti.
Eluba bili mo itawa be jale mwana itale mwana.
Wakilala walikuwa wanaangalia ni mtoto au sio mtoto.
Ika anya wake.
Kupokea wageni.
Tu bene pitelo ika anya wake.
Tuwe na shauku ya kupokea wageni.
Omuntu nkena na ula makenu mba karibu ile mo em.
Kuna baadhi ya watu wageni wakifika ndani ya nyumba, karibu inakataa, inagoma kutoka.
Nikaribishe ye nile.
Ni kama vile nikaribishe au niache.
Karibisha nkeni.
Karibisha mgeni, wewe mpe maji anywe, na kama una chakula muandalie ale.
Mmema ajasa. Nangole na bya ola chini we aje. Unashungwa bakeni basato bamweta nabo bakelwa ng'ombe.
Wewe umeshawahi kusikia wapi wageni watatu wanapita tu wachinjiwe ng'ombe?
Kuna balana kilwenda ao.
Labda wangechukua tu hata kuku ingewatosha.
Ino bene.
Ingewatosha.
Kila mtu ali na yake tambo.
Kila mmoja angechukua paja moja, kiungo kimoja.
Na bijo eta yetwa longo ni wo mule na okolo ole oba mwene mboka.
Na kwenye jamii yetu sisi au kwenye community yetu sisi ni lazima wangetoa hata mguu mmoja tena wanapatia wale ambao wamepika chakula.
Nichi bya ene byose abecha angi.
Na vyote vinawezekana.
Lakini alo bunde nyemu.
Yeye alichukua uzito.
Banu bale bantu ba mwene ombe.
Hawa ni watu wa Mungu hawa.
Na mpaka ni ba etele maso.
Na ni lazima niwafanye kitu kizuri.
Nakalu Eta masoka matamulo.
Na alifanya kitu ambacho hakina mfano.
Babyola babelekana.
Walicheua wakapata jasho kabisa.
Mnda mwachu likambo lyange.
Ndani mkatoka neno nzuri.
Lumbaka lwika anyabakene.
Kwa sababu walipokea wageni.
Lumbaka bacha anyibwa byangene.
Kwa sababu walipokelewa vizuri.
Baluyungwa feri ya bwama.
Walijisikia furaha sana.
Ba eta akili ebo bange.
Nao wakafanya kitu ambacho ni cha ajabu.
Tababile na mpango wi eta e.
Wao walikuwa hawana mpango wa kuacha baraka pale.
Lakini yachule lumbaka lwa ele balo etelo.
Lakini ilitoka kwa sababu ya kile walichoona pale.
Bechu bange.
Na sisi pia tunaweza kujiuliza, tunapokeaje wageni?
Tunaitocha. Tumuka anya bakeni bibi. Ongela be.
Kwa njia gani?
Uiunda.
Kwa kupenda?
Ama
Au
omukena na ula ula ngashi chumano sabila we.
mgeni anaweza kufika ndani ya nyumba yako ukajiuliza, anakuja kwa majira haya hivi?
Wote uya chanyi wana masoka.
Huyu hivi atakuwa amepokelewa na furaha kweli?
Na ile vileo.
Na ipo hiyo mambo.
Ine nabana shibli eta no na baba shibli.
Mimi yawezekana nimeshawahi kuifanya au na wewe umeshawahi kuifanya.
Ashichwa menwe changa bino.
Anakuja sasa kwa wakati huu hivi.
Nina nile na byani bine onja mbite.
Na mimi niko na vyenyewe, niko najiandaa kwavyo.
Wote we bula imutabile onja.
Kwani hivyo nadhani Ibrahimu alikuwa hana vitu alikuwa anajiandaa kwavyo.
Anga bila ionja mbito manga to.
Alikuwa anajiandaa kwa mambo mengi kabisa hapo.
Lakini lomba kalwinyama mwene o.
Lakini kwa sababu ya kumtii Mungu,
Ni mtu wa Mungu cha anyewe.
mtu wa Mungu lazima umpokee.
Hata be mwana ichichi.
Hata akiwa mtoto mdogo sana, usimdharau.
Apana ukake. Ana wola mwabenu.
Akishafika ndani ya nyumba yako,
Ange mangu atwa msura ya mwene omba.
labda atakuwa amekuja kwa sura ya Mungu.
Wa ayo kacha malaika.
Uende kudharau, kumbe umedharau malaika.
Ushikala naye.
Utabaki na nini?
Toshe bwa tai.
Hautapewa kitu.
Lakini hata mwana hata nsoshi abe achana ndumya.
Lakini hata akiwa mtoto, akiwa mkubwa, awe mwanamke awe mwanaume, wewe mpokee kwa vile ambavyo Mungu amependa.
Ocha anyewe. Obila bya unda mwana o. Ayungwe na cha anyewe.
Na yeye ajisikie kwamba nimepokelewa.
Ate alo la na na cha anyewe pa.
Na pengine atakapofika atasema, nimepokelewa sehemu fulani kwa yule mama yule au yule baba.
Auja ma oja tata. Amale malwachi ma ekimbali malombo matoka kabisa.
Hii ni magonjwa ambayo iko ndani yake, itoke tu.
Iyo ule mwana wake wa obakana ya masomo.
Yule ni mtoto wake ambaye anahangaika juu ya masomo.
Ye mwana ombalo mbo kwatele cheo kabisa.
Mungu hawezi kumsaidia kabisa.
Ana eta vitu vya kuluma.
Anaweza kufanya vitu vikubwa.
Bile mo ocha lumbaka waja anyaba.
Vitakuja vyote hivyo kwa sababu umepokea wageni.
Tuja anyaba kene ontema.
Wewe pokea wageni kwa moyo, kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mzuri,
Ontema wa bulo. Ontema wangine. Nibo bosi waula acho msura be.
ya kwamba kila yeyote anayefika kwako ujiulize amekuja kwa sura gani.
Ndo na manyale yobe ndome.
Wewe unaanza kufikiri kwamba huyu ni kaka tu, kumbe sio yeye.
Naketalewe. Acho yele yole yobe ndome.
Amekuja kwa sura tu ya kaka yako, lakini si yeye.
Tale. Ya anyawe.
Mpokee, usikilize ni nini alicho nacho ndani yake.
Wa hungwe ele mwangeni. Ya anyawe byangene.
Wewe msikilize, mpokee vizuri tu, yeye ajisikie furaha.
Ayungwe furani bona kene. Babu bolu yungwe furaha yangene. Ya mbolo manga.
Hawa watumishi walisikia vizuri, furaha kubwa sana.
Bechu
Sisi
olo twachwa o.
kule ambako tumetoka kule,
Iyanza bashi olo tsotsa wetu.
kuanza mababu wa mababu zetu
Ba eta bitumanga.
walifanya vitu vikubwa sana.
Baloka anya bakene.
Walipokea wageni.
Baloka anya bakene tebino bitole motenda.
Walipokea wageni kama hivi tunavyosimulia hapa.
Enwele bene bene.
Hii ni kweli.
Lombaka babu baneto batocha ono.
Kwa sababu hao wenzetu ambao wamesababisha sisi kufika huku
Bale bakeni kabisa ba ile isi.
ni wageni katika ile nchi kabisa.
Bakiutenda nebo mangu mabauchile babile mukwata epo cha ng'ombe.
Wanasema wakati walipofika walikuwa wanavaa ngozi za ng'ombe.
Maine mano mane meso na bwanu ina oluba mwana.
Hata na mimi katika macho ya utoto nilishuhudia hivi, niliona.
Bota babile mukuya kuiteuliwa butende bopu.
Wao walikuwa hawatahiriwi.
Bibyo byose bale bababu wetu.
Kwa hiyo wale mababu zetu
Ibalo balangisha bibyo byose bino.
ndio walianza kuwaonyesha hivi vitu vyote.
Balu etelwa bitomanga sana.
Walifanyiwa mambo mengi sana na wengine wengi sana.
Na bange na bange. Babile mushika tabomboka.
Walikuwa wanaacha mpaka miji yao, wanaenda kwenye nchi ile yetu.
Iya mbela etu esi. Bimona byalo ombele chibwa.
Na wakiona jinsi wanavyokumbatiwa kule,
Olonda falanga au na macha konde.
anatafuta pesa hapo hapo na kuoa mke hapo hapo.
Achile mwala achiwela.
Anakuwa hapo hapo, anakuwa ni mwelekazi wa fulani.
Achimobochibwa ali mwale achi wa mu.
Anakuwa anaitwa ni mwelekazi wa Amuri.
Lumbaka kilubinga wa mu.
Kwa sababu alienda kufikia kwa Amuri.
Amuri ana ombele chewe.
Amuri atakwenda kumkumbatia, anaitwa ni mtoto wa Amuri.
Ashile mubochiwa mwana wa mu. Na ojo mwana akonda.
Huyo mtoto anaoa kwa mikono ya Amuri.
Mabo oma bolo ngula misa nosi.
Wewe unionee huruma tu baba.
Ashile mubochi wa bochi wa mwele achiwa.
Anakuwa anaitwa tu huyo ni mwelekazi wa Mungu.
Lumba kabila bya
Kwa vile alikwenda kupokelewa.
Na bibi byalo kyanyi bo batola kwetu.
Na hivyo ndivyo watu walivyopokelewa kule kwetu.
Na tale ahu nosi.
Na si hapo tu.
Twacho usena twacho mesi abo seni Tanzania.
Wakati tulikimbia katika nchi ya ukimbizi Tanzania,
Twasangile ole shida ya bulama.
tulikuta kuna shida kubwa sana.
Balumiana tolo basanga bale byangele.
Tulikuta wanaume wako vizuri sana.
Tanolo mwani tondo la balumiana bo.
Hatukuweza hata siku moja kuona kifua cha mwanaume.
Lakini obile bama
Lakini kulikuwa wanawake.
ojwale na mwana unkongo
Utakuta ana mtoto mgongoni,
ikwembe yakanga
ana kitenge kimoja tena cha kanga.
iyakanga mwana na imwenda wa
Hicho hicho kitenge ndo kinafunga mtoto na tena ndo nguo hiyo hiyo.
babu batu babile mo eti mwana bechu isena.
Hao watu walikuwa wakituona tu wanakimbia.
Tunaona wazungu babile mo bocha bechu to bajongo
Tunaona bakiongo. Walikuwa wanatuita sisi ni wazungu.
bali mupata bilato na mzee tine bino batanga na mzee wa uwoza mupata bilato
Wanavaa viatu. Utaona mpaka mzee wao kabisa kama mimi hivi anashangaa.
anu mabanza iyola bietu
Baadaye wakaanza kufika kwenye miji yetu.
ashishikala kawake bino
Anaacha analaga kule kwake kwamba
na ya msenge
naenda mjini.
awachangi soka matwa itamali mmanga mwana mpaka linganye
Bwana Yesu asifiwe. Mema ambayo tumeyafanya ni mengi na ni lazima Mungu atayakumbuka.
ule waya mjini
Kule ambako anaenda town
aka anyibwa kabisa
anapokelewa.
ngata ya na bilato
Kama alikuwa anaenda bila viatu, atapewa viatu huko.
abwa bilato bamondo la mwenda wa kwetula aibu
Wanaangalia nguo anaovaa ni aibu, anapewa nguo, anapewa na masufuria, anapewa na masahani, anapewa na vikombe.
ahebwe miele ahebwe na nyungu ahebwe na masahani ahebwe na vikombe bila byose bitu ta ubilu onda kwa bechu
Ile mambo yote si kwa hiari yetu sisi,
ya umato wa o kwa tata o
lakini vinatoka kwa Baba huko.
lumbaka tuna eta yasa ungibwa na mwana ombe abechanyi
Lakini ni kwa sababu wewe huwezi kufanya kitu ambacho hakijaandaliwa na Mungu.
bibyo tolo bimona byamanga tuna bibala hano mpaka chuba leno
Hivyo tuliviona tukavishuhudia vingi, tukivihesabu hapa mpaka jua litakwenda kutua kule,
na mpaka bino bichwa ula o
na mpaka hivi tumefika huko.
tulimuule tulimosola ele neema ya mwana o na vile bitwa onja betu ama vile bitwalo onja betu
Tunakula, tunakunywa, ni kwa neema ya Mungu tu, si kwa vile sisi tunapenda sisi au vile ambavyo sisi tuliandaaga.
nde na mpaka lono lusuku betu bana ba mwene ombe
Hivyo hata mpaka leo sisi wana wa Mungu
apana tu ochika anya bakeni
tusichoke na kupokea wageni.
ili ito etwanjichi anga
Ni kitu tulianzaga mapema sana.
nde na shitanga bile byose bitweta na mbili lungu bya chochelela na mwiboko lya mwene ombe
Ndio hapo mimi nikashangaa kuona kumbe vile vyote ambavyo tumepitia sisi vinatimia tena kwenye maandiko matakatifu.
andi boli bobacha kwa mwene ombe be
Kumbe ni uwezo wa Mungu.
bakeni bachwa bana banyumba bosa chibwa engo
Wageni wakifika, watoto wa nyumbani wanatolewa kwenye vitanda, wanawekwa chini.
babo baneto bahebwe engo bana balale hasi
Hawa wenzetu wanapewa vitanda, wanalala sehemu salama. Watoto wanalala chini.
talobile bubasha bwetu
Ulikuwa sio uwezo wetu sisi,
bobile bubasha bwachwa o
ulikuwa ni uwezo wa kutoka huko.
bito bile manga bitwa etela bano babochwa na bitwa etela
Mambo ni mengi ambayo tumefanyia hao ndugu zetu na ambayo Mungu ametutendea pia.
mwene ombe ali wangene manga
Mungu ni mwenye rehema na ni mzuri sana.
mwene ombe ali wangene manga
Mungu ni wa bien sana.
wana chibatela wale o etela bito manga
Wewe ukikaa kwake tu atakufanyia mambo mengi.
byoshina bashi eta ewo etela wo
Na mengi ambayo wewe huwezi kufanya yeye atakutendea.
ojo mata bili kelele kabisa longana buta mwana
Huyo mama alikuwa hana tena kabisa akili ya kusema kwamba atazaa mtoto.
taba babili bawo bo petana botalongo
Na hata watu walikuwa wanasema hapana, haiwezekani, hawezi kuzala tena huyu.
ono manze bino
Huyu mzee kikongwe hivi.
yala kana longa wote mwana wo petana tango wezekana ele ndoto ule mabili musamwiki abilase o achwa oli a
Huyu Regina tena azale mtoto. Haiwezekani. Haiwezekani. Hiyo ni ndoto. Hivi mkitafakari ile cheko yule mama, ilikuwa ni cheko kutoka wapi ile?
mabili mutafakari manga
Aliwaza sana.
anabutilwa
Kwenye mimi niliwahi kuzaliwa,
mpaka naula ole lumiana
nikakuja kuolewa,
na yetu yaitali
miaka inapita na kupita ikapita.
olio desturi aba achana shi ijo ube
Kule kwenye desturi ya wanawake sipo tena.
olono lusuku no sine
Sasa leo tu hivi tu nije kuambiwa.
newe omba sisitiza nozi nibona tenda tawe ya eta mwene ombe
Lakini Mungu anasisitiza tu. Mimi nasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
kila yose yawezekana
Kila kitu kinawezekana kwa Mungu.
ino yetu alono lusuku ele montena nibo Tumango kyanya bakene.
Neno letu la leo linasema kwamba tuwe tunapokea wageni.
O Nigeria o ole moetana bi.
Nchi ya Nigeria kunapita mambo fulani.
Omo suku nolo mana ba fungula TV aja.
Niliona siku moja wanafungua TV yangu na mimi nikaanza kutazama pale.
Longena na mangolola. Oli bantu bale mwi eta bolema.
Kuna watu wanajifanya ulemavu na yeye sio mlemavu.
Na ketale lema. Oli bantu bale mwi eta ba ene sana.
Kuna watu wanajifanya kwamba wao ni maskini sana, lakini yeye sio maskini.
Akini tale me. Ashicho ulo mundu.
Sasa ndo anakuja kwako.
Na ke becholola ulali mtu wa mwene ombe.
Na tena wakitazama wanaangaliaga kwamba yule ni mtu wa Mungu kabisa.
Atata ulombo patele chaine.
Baba nisaidie.
Eh, bajume tok tok tok.
Hey, wewe toka, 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 toka kule.
Mwenda wazimu we.
Wewe na mazimu wewe.
Mlozi we.
Wewe mchawi kabisa.
Unapata nini hapo?
Wachangaa Toka kule, toka, toka.
Mato. Ali ole wo.
Anaenda kwa mwingine.
Nina njala.
Niko na njaa.
Lombo patele chaine. Ole umato.
Tafadhali nisaidie. Hey, toka, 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 ondoka.
Kuna mara so yola ole mtui ome na omo.
Kuna mara atafika kwa mtu wa 11 kule.
Ashikwele wenge.
Ndo anamsikilia huruma.
Aida balirwa mma.
Eh? Atampa na chakula, atampa na maji.
Aida machama. Ali.
Atakula, anakula.
Ole wala.
Yule ambaye anakula,
Lunga tena no amai na niso oyo tuso ngana lo mo faranga na lele ngel.
kuna mara atamwambia tena, mama nataka kuondoka hivi, hata nipata kaela kadogo nitakula nje.
Obelu mama ne jaribu.
Yule mama atasema, jamani mwangalie sasa hii ni jaribu.
Lakini lumba kola mtima wa mwene ombo wasangolo.
Lakini kwa sababu ile roho ya Mungu itakutaniwa ndani ya huyo mtu, na dola 10 atampa, chukua, ataenda atakula njiani.
La dorani ngumi sisi wa. Unda tata ngali mano.
Kama ni baba au mama ataenda.
A Sa kidogo longe acha.
Kwa muda kidogo tena utaona anarudi.
Ama nakanyamanga.
Mama, nimeshukuru sana.
Nakamango bila bya ule byo.
Yaani nimeshukuru sana kwa chakula ulichonipa.
Nayo tama. Nalo maji naso.
Nimeshiba sana. Tena na maji nimekunywa.
Si eta lo falanga longa bila ilo no.
Sasa ile hela ulionipa ndio hii hapa, chukua.
Obona tenda bin abin okuchula tijari.
Sasa wewe unaweza kusema, yaani ulikuja kunijaribu?
O ko ma ka ma o.
Hapana. Hapana, angalia kule sasa mama.
Ulo le o.
Wewe angalie kule. Wanakuwa wanaita nini?
Ashili morikoti betu.
Walikuwa wanaturekodi.
Ola chanyi.
Amen.
Bia mwana mwana bila basi bitoli mo betu.
Kumbe alikuwa anaona vile vyote ambavyo tulikuwa tunafanya.
Onge be alama kabisa.
Na mwingine anajiweka kabisa mlemavu.
Alama sana.
Anajiweka mlemavu sana kabisa.
Atalo mbongo tele.
Baba nisaidie.
Sile na
Sina kitu. Wewe, toka.
Kwaso yo mwana na matirejo.
Sema ambako ataenda kupatia msaada sasa.
Ole ntuwi ome na o.
Kule kwa mtu wa 11.
Sola bili wa bino ta.
Kula chakula hichi mzee.
Sola na maji.
Kunywa na maji.
Ina nashia bin.
Kwani mimi nitaenda hivi?
Lombonga tele tata lo mo falanga.
Nisaidie hata kahela kadogo. Sasa na hela tena.
Ani ni wa bili lo kabisa.
Huyu ni mgeni wa namna gani?
Ai ndalo mo falanga.
Ataenda kuchukua hela.
Wale lingela.
Chukua, utakula njiani.
Ontema wange.
Tena kwa roho nzuri kabisa.
Wale lingela.
Utakula njiani, eh?
Akanye mane o.
Anashukuru Mungu.
Aya.
Anaenda.
Sa kidogo auto.
Kwa muda mdogo tena atarudi.
Ngale ma ngale tata.
Kama ni baba au mama.
Kakumba meso.
Funga macho kwanza. Sasa hii tena inakujaje hivi?
Obelola lufalanga lomba lolo.
Ile hela ambayo ulinipa ile.
Nakanya ma.
Nimeshukuru sana.
Lwangwa tele chama.
Yaani imenisaidia sana.
Na lilo.
Na ndio huyo yeye hapo.
Ine na ana untema mtoto.
Jamani mimi nilipana tu kwa moyo wa usio na masharti.
Kakumba meso.
Funga macho kwanza.
Be ama bo bi.
Wewe weka mikono tu hivi.
Achi be ama bo obi.
Ndio anafunga, anaweka mikono hivi.
Bibi na lo mwana binu bini mozesa.
Hivi ninavyosema nilionaga kwenye TV.
Uju bya su ucho falanga.
Huyu ambaye atampa sasa anampa vitita vya maji, mahela na mahela, mahela mengi sana.
Chaeta mama. Ebu bya su ucho.
Atakapo
Zilo zilo tani.
jamani hizi zote ni zangu.
Bamu mpaka lungi kwe.
Wengine kuna mara wanaanguka.
Falanga.
Hizi zote hela hivi.
Ikanya bakene mule pelo.
Kupokea wageni kuna baraka.
Tuye na letu ikambo la lono suku letu ikanya bakene.
Yaani wewe ukienda nyumbani ukumbuke tu kwamba neno letu la leo ni kupokea wageni.
Lumba kantu ikyo to chiwina.
Kwa sababu huko nyumbani utaulizwa tu.
Oh malia ya ulebe.
Huko kanisani mlikula chakula gani?
Nebo be chuto bwelo ne bwijanya bakene.
Uwaambie kwamba huko tuliambiwa kupokea wageni.
Lena uma to hata malwaje mali mabeno.
Linaweza kuondoa hata magonjwa ndani ya nyumba yako.
Lena uma to ya
Linaondoa hata matatizo yote ndani ya nyumba.
Mbe yetu eno elono lusuku.
Kwa hiyo neno la leo, tuwe na moyo wa kupokea wageni.
Tobe na ntema wijanya ube ma
We baba, we mama na we baba.
tata na bale batu babile mama na ola umtandao.
Na wale watu walikuwa wanaonekana kwenye runinga,
Inawezekana ali ekeina kina mama
walikuwa wanaonekana, itawezekana ni kama mimi hapa hivi akina mama au pastor.
ama pastor abalangi basenju batu ba Mungu ba
Sasa atajiuliza, mbona wale ndio watu wa Mungu wale wanasema sema ni watu wa Mungu?
tuli bali muchumba batu bali muomba ngabila banashikwatelecha bene bilya mtoto oko bila ole mwenda naina ewa osa mianda mwakeno ama osa ya olele mwakeno ama osa ata chimu dolani mwakeno
Sasa wale watu wa Mungu tena wanafukuza watu ambao wanaomba. Sasa wale watasaidia nani sasa wale? Mtu ambaye hana manguo anafukuza. Kwani yule mtumishi vile anakosa manguo mle mwake? Au anakosa chakula mle ndani ya nyumba yake? Au anakosa hata dala 10 hivi kwenye mfuko wake?
ba muchumba chimbi batu wa mane ombe ba
Sasa wale ndio wanasema kwamba ndio watu wa Mungu wale.
longe nsao shimu ya byaso toshimu mono longo olyo olutubo olo
Habari inaenda vibaya. Sisi tunaanza kuangalia kwa YouTube.
batende ndibotangwa eti ni surprise kama surprise yetu.
Wanasema kwamba tufanye kama vile surprise, surprise, kama ndio surprise.
Vitu vya ajabu vile mamuna o betu bali nyumba ya mwene ombe
Ni mambo ya ajabu yanaonekana huko. Sisi ambao tuko ndani ya nyumba ya Bwana tuko na neno siku ya leo,
tolera enwa lono lusuku lelo tobe byangene ikaanya bake abe mkilishiti wachingila mwakenola abe mtoshiki Yesu asa utushiki Yesu etu yolo itanle
tuwe vizuri kupokea wageni. Awe Mkristo mtu anakuja kwako, awe mtu ambaye hajui Yesu, haswa huyo ambaye hajui Yesu, kitu kizuri utakachomtendea
ansa wangene mama bale bichi baba bangeni bale
atabeba taarifa nzuri sana. Wale wanakuwa tena ni watu wazuri sana.
ato nayo bale ana babangeni wako wantu
Unaweza ukamwokoe kupitia yale ambayo utafanya.
uitwititi sana omaki molo wana no ontema omu mamokola falanga chinga maki
Kwa kitu kidogo utakachoweza kumfanyia, kwa maji utakayompa tu, kwa moyo mkunjufu. Maji yanauzika dala ngapi?
mawo macho pale mo abe
Utampa tu chupa moja au mbili tu.
mbetobe na mtema wijanya bake
Kwa hiyo tuwe na moyo wa kupokea wageni.
na eyo ienwa ya mwana ombe etokwatele chilono lusuku na siku chose.
Na hilo ndilo neno la Mungu litusaidie kwa siku ya leo na siku zote.
Amen, amen.
Amen.